Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua. Tunaendelea na utabiri wa mwaka 2022 kama ifuatavyo. Nafikiri kuna mengi tumeyazungumza katika utabiri sehemu ya kwanza na hivi sasa ni sehemu ya pili. Kama umepata sehemu ya pili hujaiona sehemu ya kwanza, basi tafute sehemu ya kwanza hapo hapo katika channel utaiona sehemu ya kwanza. Kama nilivyosema kwamba mwaka huu umeingia siku ya Jumamosi. Sasa katika mwaka huu ambao umeingia siku ya Jumamosi, tumesema kwamba umeingia katika Zohali, katika sayari inaitwa Saturn. Sayari hii iko katika mbingu ya saba na malaika yule ambaye anaiangalia hii sayari anaitwa Kaisfayail, na siku zake ni siku ya Jumamosi mchana na Jumanne usiku, na nyota zake ni mbuzi na kondoo. Yaani nyota ambazo zinazoendana na saa hiyo ya Zohali au na sayari hiyo ya Zohali ni nyota za mbuzi na ndoo. Yaani wenye nyota hizi ni watu ambao ndio watu wa mwaka huu. Sasa katika mengi kuna mengi katika ufafanuzi, lakini sayari hii tukiangalia Zohali ni sayari ambayo ni nyeusi ambayo imechanganyika na weupe. Sasa tumesema kuna mambo mengi yatatokea katika utabiri. Kunaonekana kuna mambo mazuri yatatokea na kuna mambo ambayo mengine ni mabaya yatatokea. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua zaidi, lakini hii ni elimu na inaeleza hivyo, na kanuni za kielimu ziko pale pale. Sawa sana utabiri, kuna utabiri wa hali ya hewa, lakini wakati mwingine katika utabiri wa hali ya hewa huwa kuna wakati panaweza pakazungumzwa hiki, lakini ikawa hapa kutokea vile 100%, labda ni 70%. Hii ni kwa sababu pia mwenye kujuzwa mambo yote ni Mwenyezi Mungu. Lakini hii ni fani na ni kanuni, lakini asilimia nyingi utaona kwamba anayezungumzwa hapa ni mambo ambayo kama utafuatilia basi yanatokea. Na ukitaka ushahidi tazama klipu yangu ya nyuma ya mwaka 2021 yaliyozungumzwa katika utabiri. Je, kwako wewe hayajatokea au hayajafika au hajaonekana? Nafikiri ufuatilia vizuri, nilizungumza hadi katika suala la utawala duniani watashika nafasi wengi wanawake, na hili swala tumeliona katika baadhi ya nchi katika East Africa. Mmoja katika nchi tumeona kwamba mmoja katika mwanamke amekuwa ni rais wa nchi, na pia wakapatikana pia na watu wengine ambao ni wanawake pia wamechukua madaraka katika sehemu mbalimbali katika dunia. Sasa maana yake si kwamba na sisi tuogope au tuwe na hofu kwa sababu mwaka umeingia katika Zohali. Kwa hiyo sasa watu wakawe wananyongonyea hakuna chochote. Kinachotakiwa sisi ni kufanya kazi kwa bidii na tujitahidi sana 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 kujitahidi kuomba pia amani kwa nchi zetu na dunia nzima. Kwa hiyo sasa kumwelekea sana Mwenyezi Mungu. Lakini moja katika dua ambayo itaweza kukusaidia kwa mwaka mzima, kuna uradi wa jina la Mwenyezi Mungu. Ukitumia hili jina mwaka huu mzima, basi utapata wepesi katika mambo yako. Na huu ni uradi ya Fatahu ya Razaku, ya Fatahu ya Razaku mara 100. Hakikisha kila siku unapomaliza swala zako, moja katika swala zako, swala ziko swala tano. Kwa hiyo chagua moja katika swala zako, ukiwa umemaliza chukua tasbihi yako, basi mtaje Mwenyezi Mungu, msifu Mwenyezi Mungu na mtukuze Mwenyezi Mungu kwa majina hayo, ya Fatahu ya Razaku, ya Fatahu, ewe mwenye kufungua mambo, ya Razaku, ewe mwenye kuruzuku. Kwa hivyo tumia majina hayo mara 100. Naam. Kingine, yoyote yule ambaye ataona kwamba sehemu yake ya biashara imeingia fitina, balaa na mikosi, basi achukue mchanga mweusi. Atachukua mchanga mweusi na atausomea Suratul Falaqi na Suratul Nasi na Suratul Ikhlasi, pamoja na Suratul Kafiruna, yani qul ya ayyuhal kafirun. Ule mchanga atauchanganya kwenye maji, afu yale maji atamwagia katika eneo lake, basi ule uadui utaondoka na utapotea. Naam. Mafusho ya kuweza kutumia kwa mwaka huu, mafusho yanayotawala ni mafusho ambayo yanaitwa miatu saila. Yoyote yule ambaye atakumbwa na jini mwaka huu, kama nilivyosema, mwaka huu majini yatakuwa ni mengi na urushaji wa majini unaonekana utakuwa ni mwingi. Kwa hivyo wale ambao wanataka kuepukana na matatizo ya kishetani watumie bukhuri hii miatu saila. Ipo kama lami nyeusi hivi, inafanana na lami nyeusi na ina harufu kama mvuje. Utatumia bukhuri hiyo kujifukiza, na hiyo itatumika kwenye mambo yote ya kheri pamoja na ya shari. Ya shari kwa maana kuondoa vitu vibaya mwilini, lakini ya kheri kufungua mambo yako pia, japokuwa ina harufu mbaya, lakini ndiyo inaendana na mwaka huu, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa Zohali. Naam.
Mitenganiko mingi kama tulivyozungumza katika utabiri wetu katika sehemu ya kwanza mwaka 2022 tulivyozungumza kwamba sayari hii pia ambayo mwaka huu imechomozea, sayari ya Zohali ambayo ndio imefungua mwaka huu, mwaka mpya mwaka 2022, kwamba inaashiria utenganisho katika ndoa, utenganisho katika ndoa, watu kufanyiana uhasama wa kivita, kutakuwa na mambo mengi ya kukusanya zana za vita, kuvunja vitu, ujenzi kutotimia na matatizo mengi sana sana sana, kutokana na upepo mkali pia utavuma, shughuli nyingi sana kufifia. Kwa hivyo haya yote magombanisho, watu kugombanishana na ugomvi mwingi usioisha, kinachotakiwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Yule ambaye atafungua ana ujenzi wake ambao anataka kuufanya wa kujenga nyumba au wa kujenga sehemu yoyote ile ya kibiashara au jambo lolote, anachotakiwa kufanya ni kuzingatia taratibu za ujenzi. Taratibu za ujenzi azifate, na lazima kwanza utangulizi lazima iwe ni dua. Kunatakiwa dua, alafu inatakiwa kuchinja. Kuna kuchinja mnyama kwa ajili ya kutoa nuksi ambazo zinafunga maeneo yasijengeke, kwa sababu mtawala ni Zohali na Zohali ni upepo mbaya sana. Ima watoto wadogo pia wakingeni na matatizo ya kishetani kwa kuwafusha dawa inaitwa haltiti. Tumieni sana haltiti kuwafusha watoto, kwa sababu majini haya ya Zohali au utawala ambao unaenda Zohali unaambatana na viumbe ambao ni hatari katika upande mmoja ambao tunazungumza. Naam. Na kitu kingine tujitahidi sana kama nilivyosema kutoa sadaka. Kutoa sadaka kwa sababu sadaka itakuwa ni sehemu ya kuondoa matatizo mengi sana ambayo tuliokuwa nayo. Sasa katika mwaka huu pia kuna matalasimu ya kutumia kwa ajili ya mahaba, mvuto. Kwa mfano kama umekimbiwa na mpenzi, talasimu gani utumie kwa mwaka huu? Talasimu gani ambayo inachukua nafasi la kuweza kutumika talasimu la Zohali kwa mwaka huu. Lakini pia labda talasimu la biashara. Biashara unafanya biashara mvuto, talasimu gani ya kuweza kutumia. Lakini pia kuna wale ambao wanataka kufahamu kwamba kutokana na nyota zao wavae pete gani zitazowafaa, pete gani zitazokufaa. Kuna watu wakienda katika maduka, wakienda kwa masonara, wanafanya kuuliza pete kulingana na rangi. Anamwambia sonara kwamba nataka pete ya rangi ya blue bahari. Sasa wewe ukisema blue bahari, itatafuta blue bahari utapewa, lakini hufahamu kwamba hizi blue bahari zina majina yake maalum kitaratibu na kiutaalamu. Kwa hivyo unaweza ukapewa blue bahari ambayo isiyokufaa. Pete zina taratibu zake na zina kanuni zake na zina majina yake na zina taratibu zake za kuvaa na zina masharti yake. Na hizi pete nazungumza mimi sio pete za mambo ambayo watu wanafikiria za kishetani. Sizungumzi pete za kishetani. Nazungumza pete ambazo zimethibitika kwa mujibu wa vitabu vya upande wa kielimu. Moja katika kitabu hapa ninacho karibu kinaeleza masala ya pete kwamba ukiwa katika unahitaji pete katika jambo fulani, basi uvae pete gani. Panaelezwa hapa, kuna maelezo ambayo ni ya kina sana kuhusiana na masala ya pete. Naam. Panaelezwa hapa mambo mengi kuhusiana na pete. Pete gani itakufaa ukiwa unahitaji kupata ufalme, pete gani ikiwa wewe ni mganga upate wateja uvae pete gani, ikiwa ni mfanya biashara uvae pete gani, ikiwa ni mwalimu uvae pete gani, ikiwa wewe ni mwanasiasa ukisema jambo watu wote wakusikilize, wanyamaze kimya wote wakusikilize wewe. Ikiwa wewe unagombania uongozi uweze kupata uongozi, kupandishwa cheo kazini, usikilizike pale kazini na bosi pia akutetemekee. Ziko pete maalumu ambazo unatakiwa uzivae. Najaribu kutafuta ule ukurasa ambao pana habari hizi, lakini naona kidogo nimeusahau ukurasa, lakini ni kitabu hichi za kishetani, ni pete ambazo zina umuhimu wake, yani zimethibitika katika vitabu na zina maana kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu nyota yako pamoja na pete gani ambayo unatakiwa uvae. Ikiwa umezaliwa tarehe 13 mwezi wa 3, tarehe 13 mwezi wa 3, manake wewe nyota yako itakuwa ni nyota fulani. Kwa hiyo unatakiwa ujue tarehe yako ya kuzaliwa na jina lako na mama yako, vyote vitatu hivi ni muhimu. Vyote vitatu ni muhimu. Tarehe yako ya kuzaliwa na jina lako wewe pamoja na jina la mama yako mzazi, ndipo ambapo unaweza ukaangaliwa nyota yako. Na tunasema kwamba wale wote ambao wanahitaji kuweza kuangaliwa nyota, basi karibuni sana. Namba zetu mmeziona hapo ni 0688 35 81 73.
Hiyo namba unatumia katika mfumo wa WhatsApp na pia unaweza kupiga kawaida 0688 35 81 73. Na wale ambao wanahitaji dua mbalimbali za kujiepusha na mashaitani, dua sehemu mbalimbali, watu wenye maradhi sehemu mbalimbali, sehemu zote duniani, basi tumieni namba hiyo ya WhatsApp 0688 35 81 73. Kama uko nje ya nchi utaanza na alama ya kujumlisha 255 688 35 81 73. Si mwingine bali ni Maalim Darwesh Zuberi Kawela Saidi. Niwatakieni heri ya mwaka mpya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.